Leo biidhnillahi tabaraka wa taala tumebahatika tena sisi maratib na waumini wa Masjid Nuru Muhammad, hasa wanadarsa, kwa kupata mgeni mwingine mheshimiwa. Kule Burundi. Mara yangu ya mwanzo kufika walinitaarifu kwa watu sema leo tuko naye mheshimiwa Othman Maalim. Nikashtuka, nikafikiria kama mwanasiasa, kwa sababu hatutumii sana sisi huku mheshimiwa. Lakini baada ya kufikiria kidogo, akafafanua wale, akasema watu wengi wanafikiria mheshimiwa ni watu wa siasa tu, lakini hasa waheshimiwa ni wanachuoni. Wanasiasa tunawaita waheshimiwa, nao vile vile kwa mantiki ya watu wanavyowaona na namna tunavyofahamu na ulimwengu unavyokwenda, kila mmoja anapachikwa jina analoona kwamba linaendana na hali ya mtu wake. Ala kulli hal, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema kwamba wanachuoni ni warithi wake, kwa hiyo wanastahiki kuwa waheshimiwa tena sana, kwa sababu ni warithi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na sisi huwa hatupendi mheshimiwa mwanachuoni apite hapa bila ya kutuamkia sisi au kuchuma katika bustani hilo maua aina fulani fulani. Na mimi huwa napenda sana kuchuma kutoka kwa wanazuoni mbalimbali. Na kwa siku ya leo biidhnillahi tabaraka wa taala tunaye mwanachuoni kijana kama sisi, na yeye yupo hapa kwa siku ya leo, tutamsikiliza kijana huyu. Jina lake kamili ni Sheikh Abubakar Ismail. Nafikiri itakuwa mara ya kwanza kuhutubia hapa katika Masjid Nuru Muhammad. Yeye amesoma kule Madina katika mji mtakatifu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amesoma pia South Africa na anafanya da'wa katika mji wa Maputo. Maputo nadhani ni wapi Maputo? Msumbiji. Msumbiji huko. Na kwa siku ya leo tumebahatika kuwa naye hapa, yupo hapa katika darsa, na kiti hiki itabidi tumpishe yeye ili tupate fawaid kutoka kwake, kwa sababu yeye anapita siku nyingine zozote. Yeye ni kijana wa hapa hapa, ni kijana wetu, lakini kwa sababu da'wa inawapeleka watu mbali, haina mipaka. Utakuta mtu wa mbali amefika hapa na mtu wa hapa ameenda mbali, na hivyo hivyo, kwa sababu Uislamu hauna mipaka. Mahala popote unatakiwa uende ukafanye da'wa. Na kwa ajili hiyo basi tuwe tayari kupokea kile ambacho tutakisikia hapa, na kwa kubadilisha chakula nadhani itakuwa katika hali njema kabisa. Kama kila siku tutakuwa tunakula kutoka kwa Sheikh Othman Maalim, leo tutabadilisha, tutakula kidogo kutoka kwa Sheikh Abubakar Ismail. Sheikh Abubakar, hapa ni nyumbani kwako. Mimi nakukaribisha hapa kwa kusudi kwamba siku nyingine unaweza tena ukaja, wewe utakuwa sio mgeni tena, utakuwa ni mwenyeji. Na mashekhe wengine wengi ambao wanapita hapa huwa sikubali kuona wanapita bure bure, wanapenda watoe japo kalima. Lakini wewe inshallah sasa hivi utakuwa na nafasi nzuri mpaka angalau saa 2 kasoro dakika 10 inshallah tutakuwa tuna summarize na kufunga darsa yetu. Kwa hiyo tafadhal mashkuran wa majuran, uongee na vijana hapa na ujisikie kuwa mwenyeji, sio tena mgeni. Karibu sana, tafadhali.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah, nahmaduhu subhanahu wa nashkuruhu subhanahu wa natawakkalu alayhi subhanahu wa na'udhu billahi min shururi anfusina subhanaka subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر، سبحان الله عما يشركون. وأصلي وأسلم على رسولنا ورسولكم ونبينا ونبيكم ومرسل إلينا ومرسل إليكم، خاتم الأنبياء من الأنبياء الله، سيد المرسلين محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم. هذا النبي زكاه الله في كتابه، حفظ عقيدته فقال: ما ضل صاحبكم وما غوى. وحفظ لسانه فقال: وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. وحفظ جليسه فقال: علمه شديد القوى. وحفظ سلوكه وأخلاقه فقال: وإنك لعلى خلق عظيم. ثم شرح صدره دون سؤال ولا طلب فقال: ألم نشرح لك صدرك. ثم أعطاه اسمين من أسمائه الحسنى فقال: بالمؤمنين رؤوف رحيم. أغر عليه للنبوة خاتم من الله المشهود يلوه ويشهد. نبي أتانا بعد فكرة وفترة من الأرض الأوثان تعبد، فأنذرنا نارة وبشرنا جنة، فهذا شنوع من الله ألا يحمد. إذا كان المؤذن في الخمس يشهد، فها أنا ذا أمامكم أشهد. بلغ العلا بكماله، كشف الدجى بجماله، حسنت جميع خصاله، صلوا عليه وآله. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد، صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات. يقول الله تعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، فبأي آلاء ربكما تكذبان. ويقول أيضا: فأين تذهبون إن هو إلا ذكر للعالمين. يقول صلى الله عليه وسلم فيما معناه: استحيوا من الله حق الاستحياء. قال: قلنا يا نبي الله إنا نستحي والحمد لله. قال: ليس ذاك. وفي رواية: ليس ذلك، ولكن الاستحياء على الله حق الاستحياء أن تحفظ الرأس وما وعى، وتحفظ البطن وما حوى، وتذكر الموت والبلى. ومن أراد الآخرة ترك زينة الحياة الدنيا، فمن فعل ذلك فقد استحيا من الله حق الاستحياء. رواه الترمذي أو كما قال صلى الله عليه وسلم. يقول الشاعر: يا من بدنياه اشتغل قد أغره طول الأمل، أولم يزل في غفل حتى دنا منه أجل. الموت يأتي بغتة والقبر صندوق الأمل، فاخبر إلى أهوالها لا موت إلا بالأجل. Ndugu zangu Islamu, Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rahma mjumbe wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inshallah leo tutazungumza kuhusu kuwa na aibu, al-istihya, to be shameful, kuwa na aibu. Inshallah tutazungumza kuhusu hii, walakini kabla ya kwanza na mada yetu, Mwenyezi Mungu ana sehemu moja inayoitwa Kaaba, na pale Kaaba hafiki yoyote isipokuwa Mwenyezi Mungu amemchagua yule mtu afike pale. Na wewe ukifika pale, kabla ya kuingia Kaaba kuna sehemu au mlango inayoitwa au mlango miqat. Hizi sehemu anaita nini? Miqat. Rasul sallallahu alaihi wasallam anasema nini? Hunna lahunna waliman ata alaihinna min ghairi ahlihinna liman arada alhajja wal umra. Yoyote anayetaka kufanya haji au umra anabidi apite sehemu hizi ili afike pale aliyechagua na Mungu ile afike. Maana yake nini? Anayofika pale Kaaba anabidi baada ya kufanya ile kazi aliyoendelea pale, yani kufanya umra au haji, anabidi afanye rak'atain kumshukuru Mungu. Hii hajafanya sababu yeye ni ghani, ana pesa nyingi, au sababu yeye ni fakir, yani hana kitu. Yeye anafanya kwani Mwenyezi Mungu amemchagua pale ili ende kufanya haji au umra. Yani hiyo ni lazima. Baada ya hiyo kufanya nini? Raka mbili kumshukuru Mwenyezi Mungu. Na sisi hivyo tunao mlango tofauti, tunao mlango huu ule ule, yani kama mikati hivi. Mwenyezi Mungu ametuchagua, ametutoa kule nyumbani kwetu, tumeacha vitu vingi vya kufanya. Wengine wanao pesa huwa wanafanya mahesabu, wengine wanao vitu vingi kufanya kule nyumbani. Walakini Mwenyezi Mungu Mungu ni watu wote amchagua sisi, tuko hapa. Na msiseme kwamba hatutapata nini rahma au nini baraka kutoka Mwenyezi Mungu. Rasul sallallahu alaihi wasallam anasema majtamaa qaum fi baitin min buyuti llahi yatluna kitab Allah wa yatadarasuna fima bainahum illa nazalat alayhim as-sakina wa haffat alayhim al-malaika al-hadith au kama qala sallallahu alayhi wasallam. Sisi tumekaa hapa, Mwenyezi Mungu anajua kama sisi tupo hapa na analeta rehma kutoka kwake kuja kupata sisi. Na hapo na sisi inabidi ni lazima kwetu sisi tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa hali hii. Cha pili, Sheikh Othman amezidisha maneno, lakini ni dunia, ni Mwenyezi Mungu atanrehemu inshallah. Ya kwanza, Rasul sallallahu alaihi wasallam anasema nini? Al-kubru al-kubru, hadith. Yani wewe usitangulie kuzungumza, wache wakubwa wazungumze kwanza. Usitangulie kufanya yoyote. Al-kubru al-kubru, wache wakubwa wafanye. Wewe mdogo simama kule. Yani 32 niko hapa nasimama, nakaa hapa nakwambia ni kitu, na shehe kubwa anakaa. Ajibu. Al-kubra al-kubru, alhadith hapa. Cha tatu, Rasul sallallahu alaihi wasallam baada ya kusema al-kubra al-kubru, Mwenyezi Mungu anasema wama arsalna min rasulin illa bilisani qaumihi. Mwenyezi Mungu anamtuma mtu, anamtuma rasul na mtu yoyote sehemu yoyote, ila waambie watu, na yule mtu atawasikia wale watu na yeye atasikiliza maneno yake. Yani lugha itakuwa ile ile. Lakini mimi ninao hakika kama wote wameshajua kama sijui Kiswahili. Ninao hakika. Kwa nini? Wama arsalna min rasulin illa bilisani qaumihi. Kwa hapo shairi anasema kitu kimoja, jarahatu sinanu lahul tiam wala yaltaimu ma jarahahu lisan.
Hapa niliokaa nitaweza kuzungumza kitu, nataka kuzungumza kitu chengine, lakini natukana. Lahul tiam wala yaltaimu ma jarahahu lisan. Na hapo tutie nia kwamba huyu ajui kitu, tumsamehe. Yani tusikilize kwa makini, alikuwa anataka kusema hiyo, lakini ametukana, tumsamehe. Wala yaltaimu ma jarahahu lisan. Cha tatu ni kusema kama likulli makani maqal wa likulli maqalin rijal wa likulli rijalin fal wa likulli fali ahl, yani wa fawqa kulli dhi ilmin alim. Sehemu kama hii akai tuseme najjar and carpenter, asaya akai hapa nani yule anatengeneza yani mikate akaa hapa, wanakaa ulama. Sisi sio sehemu yetu, ni sehemu ya Sheikh Othman Maalim na wengineo. Likulli makani makali wa likulli maqalin rijal, sio sehemu letu, lakini balighu anni walau aya wahadithu an bani Israil wala haraj. Hadith, ikiwa kama una kitu kimoja, hebu afikie, yani fikisha ili, yani waambie watu wako, ili Mwenyezi Mungu asikuulize siku ya Kiyama. Lakini tukaanzia na mada yetu kama tulivyosema, al-istihya, yani kuwa na aibu. Ayuha sada wa ayuha al-ikhwatu al-a'izza, inna hadhihi ad-dunya min haqaratiha ala Allah wa qillat wazniha kad ta'iba fiha Adam wa naha fiha Nuh wa sujna fiha Yusuf wa nushra bil minshari fiha Zakaria wa turida min baladihi fiha sayyid ar-rusul wa 'asha fiha ulama al-'asr falamma ra'awha annaha laysat lihayyin watan ja'aluha lujjatan wattakhadhu salih al-a'mal fiha sufun. Fal'amal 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 ayuha an-nas, العمل أيها الناس. من أراد الدنيا فالعلم يكفيه، ومن أراد الآخرة فالعمل يكفيه، ومن أراد العزة فالعزيز يكفيه، ومن أراد حجة فالقرآن يكفيه، ومن أراد واعظا فالموت يكفيه، ومن أراد الطفل فالدعاء يكفيه، ومن أراد المرأة فالصبر يكفيه، ومن لم يكفه شيء من هذه فالنار تكفيه. فوالله لو كان هذه الدنيا بكاء لساكن لكان رسول الله fiha مخلدا، وما أحد ينجو من الموت سالما، وسهم المنايا قد أصاب محمدا. فيا جامع الدنيا بغير بلاغة لمن تجمع الدنيا وأنت تموت. Sababu ya kutoka kujua nini Kiswahili, yani sehemu nyingine nitatia Kiarabu ile mbovu na kile Kiingereza yani mbovu, ili tupate tushuke hapa sehemu ya wenyewe, sio sehemu yetu. Yani tutaendelea hivi na Kiarabu, Kiingereza na Kiswahili. Lakini kama tunataka kwanza tuseme hivi, kwenye mshaf, kwenye Qur'an, mimi nimefungua kutoka Suratul Fatiha mpaka Suratul Nas, nimekuta aya mbili. Mwenyezi Mungu angeteremsha aya hizi mbili ingetosha Qur'an yoyote. Yani zote, yani Qur'an yote angeteremsha basi aya hizi mbili basi zingetosha. Aya moja Mwenyezi Mungu anasema au iko kwenye Suratul Ar-Rahman, fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadhiban. Mwenyezi Mungu angeteremsha aya hii basi ingetosha kuambia wote, yani binadamu wote, Mkristo, Muislamu, yoyote, ingetosha kumwambia kwamba Mungu yupo basi. Fabi ayyi alai rabbikuma tukadhiban, aya moja basi. Na aya ya pili ingetosha kumwambia mtu yoyote kwamba mwabudu Mwenyezi Mungu. Sisi tunataka nini? Tunataka kumjua Mwenyezi Mungu na kumwabudu. Basi aya hizi ingetosha. Ya kwanza, fa bi ayyi alai rabbikuma tukadhiban. Ya pili, fa aina tadhhabun. Yaani wewe unataka kumwasi Mwenyezi Mungu, fa aina tadhhabun, unaendelea wapi? Si umejua kama Mungu yupo?
Ya kwanza hii tuliyosema kwamba fabi ayi alai rabbikuma tukadhiban, kwenye hadithi al-Qudus ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam anasema kama Mungu amesema, khalaqtu al-ashya'a ya ibn Adam, khalaqtu al-ashya'a li-ajalik wa khalaqtuka li-ajali. O binadamu, mimi nimeumba vitu vyote sababu ya wewe, yani kwa manufaa yako. Mimi nimeumba vitu vyote kwa manufaa yako. Wa khalaqtuka liajali wa ma khalaqtu aljinna wal insa illa liya'budun, na nimekuumba wewe kwa sababu ya nini? Ya kwangu, yani unaabudu mimi. Fabi ayi alai rabbikuma tukadhiban. Simeshanjua Mungu. Siku moja alikuja Mkristo mmoja akimkuta shekhe mmoja siku ya Juma. Yule Mkristo alikuwa anakuja kwa darsa kama hivi kwa shehe, na namwambia shehe na watu wengine, na yeye mtu analijua hapa tuliokaa hapa, yupo Mkristo, mtu wa serikali, mtu yoyote, yani FBI, wapo watu tofauti hapa. Mwingine haja hapa kwa nia ile ya khair, anakuja ile apate nini? Report. Sheikh Othman Maalim amesema hivi kama serikali hivi hivi, yani ana report, kesho fulana anakuja kuchukua hapa, unamtia kwenye jela. Wapo hapo watu. Lakini Rasul sallallahu alaihi wasallam amesema nini? Istahyu min Allah, huwa na aibu. Wewe unaacha kazi zako unakuja hapa kuwachukua watu wa Mungu, unataka kuwatia nini jela. Istahyu min Allah. Limadha? Kwa nini unataka kuwa uwe na aibu? Kwa nini? Mungu anayo nini power, anayo ile uwezo wa kukutia wewe jela yake, yani annar. Alafu unaacha kazi yako unakuja hapa yani kwa jina la fulani na fulani ili upate report kwenye kazi zako. Lakini Mwenyezi Mungu anasema nini? Wamakaru wa makara Allah wallahu khairul makirin. Wewe leo fanya kazi yako, lakini Rasul sallallahu alaihi wasallam ameshakwambia istahyu min Allah kad ya'lamu Allahu alladhina yatasallaluna minkum liwadha. Wewe fanya kazi yako, lakini kesho Mwenyezi Mungu hata kukuchua na atakutia kwenye jela yake. Tulikuwa tunasema kama siku moja shekhe moja alikuwa siku ya Juma anataka kuanzia hutuba yake, lakini siku ya Alhamis alikuwa anazungumza kuhusu manfaa, benefit. Aliyowaambia watu kwamba Mwenyezi Mungu amesema khalaqtu ashyaa li ajalika ya ibna adam wa khalaqtuka li ajali, vitu vyote nimeumba kwa sababu yako, na mimi nimekuumba wewe ili unaabudu. Yani vitu vyote ninao manufaa kwako. Yule basi siku ya Juma Sheikh anataka kuanzia na hotuba yake, anasema ya Sheikh amhil, ongojea, yani subiri. Akasema yeye nini sasa? Yule mzee anasema mimi kusema ukweli kila siku niko hapa, lakini mimi ni Mkristo na leo nataka kukuuliza kitu kimoja kabla ya kuanzia hotuba yako. Watu wote wameshtuka, yani watu wote wanasubiri, sisi tunataka kusikia hotuba, na leo siku ya Juma watu wengi wamejaa mle msikitini. Ila akamwambia nataka kukuuliza ile uliozungumza jana, umesema kama vitu vyote Mwenyezi Mungu ameumba kwa manufaa yetu. Mimi nataka kukuuliza manufaa ya vitu viwili. Ukiniambia manufaa ya vitu hivi nitakuwa Muislamu kutoka leo. Akisema Sheikh, ndio, hakuna tatizo, lakini kabla wewe ya kuniuliza ninataka kufanya dua moja na wewe useme amina na watu wote watasema amina. Akasema hiyo basi hakuna tatizo. Yule Sheikh akasema Allahumma hdina wahdi bina waj'alna sababan liman ihtada. Mwenyezi Mungu hdina, yani tupe hidayah, wahdi bina waj'alna sababan liman ihtada, nafanya watu wapate hidayah kwa sababu yetu. Yule akisema amina na watu wote amina, na akisema alafu sasa ni wakati wangu wa kuuliza, sema ndio, si tumeshakubaliana kuuliza. Yule mzee anauliza, ninataka kujua manufaa ya simba, the lion, Asad.
Nataka kujua manufaa ya simba. Akasema shekha, hatari. Ya pili akasema nataka kujua manufaa ya inzi, adhubab, fly. Akasema ndio. Manufaa ya kwanza ya simba, wewe unajua kama simba ameumbwa na Mungu? Akasema ndio. Basi akisema ala tara anna al-usuda tukhsha wa hiya na'imatun wal kalbu tuhsa wa huwa nabahu. Wewe huwezi kuona kutizama, anna al-usuda tukhsha wa hiya na'imatun, yani simba watu wanamwogopa, hata kilala wanamwogopa, hawawezi kurubia pale aliyosimama. Na wewe unakubali kama simba ameumbwa na Mungu? Nakubali? Ndio. Akisema ndio. Akisema basi wallahu ahaqu an takhsha, Suratul Ahzab. Basi kama unakubali kama simba na ameumbwa na Mungu, basi wewe unamwogopa simba. Nani aliyomuumba? Ni Mungu. Basi Mungu anastahiki kuogopiwa kuliko simba. Unakubali hiyo? Akasema ndio. Hiyo hapo imekwisha. Alafu imebakia inzi, the dhubab. Akasema dhubab, Mwenyezi Mungu amesemaje? Suratul Hajj. Mwenyezi Mungu anasema katika Suratul Hajj, innal ladhina tad'una min duni llahi lan yakhluqu dhubaban wala lan yakhluqu dhubaban wa in yaslubhum adh-dhubabu shay'un la yastankidhuhu min dha'fa at-talib wal matlub. Hiyo yani amewambia wewe unakubali hivyo kwamba nzi ni kiumbe cha Mwenyezi Mungu? Akisema ndio. Wa in yaslubuhum adh-dhubab shay la yastankidhuhu. Wewe umekaa pale sehemu, dhubab yani inza anakuja anachukua chile kitu chako, yani kama tuseme sukari anachukua kama chakula pale. Wa in yaslubuhum adh-dhubab shay'an la yastankidhuhu minhu shay, yani yule inzi akichukua kile kitu chake hauwezi kurudisha. Unakubali hiyo? Sema ndiyo. Basi ipo manufaa. Manufaa gani? Wallahu ala kulli shay'in qadir. Si inzi anaweza kuchukua kitu chako na wewe hauwezi kurudisha. Mwenyezi Mungu anayo kudra kuliko inzi. Nakubali akisema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Yani sisi tuko wapi? Fabi ayi alai rabbikuma tukadhiban. Walakini Waislamu wanajua vitu vyote hivi, walakini hawana nini? Alistihya. Kwani Rasul sallallahu alaihi wasallam aliyotizama hivyo akisema fastahyu min Allah haqqal haya, kuweni na aibu, iweni na aibu. Mkiwa na aibu mtaona kwamba maisha yataendelea. Na aya ya pili tuliyosema kama Mwenyezi Mungu angiteremsha aya hizi mbili, fa bi ayi alai rabbikuma tukadhiban, na ile ya pili fa aina tadhhabun. Yani sisi Mwenyezi Mungu atumeletea nini? Ametukupa vitu vyote, na sisi na hizi vitu tunayotumia kila siku sisi tuseme hivi, tunakula lakini tunaabudu vitu vingine, tunafanya vyote tunaabudu vitu vingine. Mwenyezi Mungu anasema ni fa aina tadhhabun khalaqtu al-ashya'a liajalik wa khalaqtuka liajali. Hivyo vitu, afara'aytumul ma'a alladhi tashrabun afara'aytumun nara allati turun falyanzur al-insanu ila ta'amihi falyanzur al-insanu mimma khuliqa. Vitu vyote Mwenyezi Mungu ameumba, ameumba kwa sababu yetu, lakini sisi tunatumia hizi vitu na tunaacha njia ya Mwenyezi Mungu, tunaenda njia nyingine. Hapo hapo Rasul sallallahu alaihi wasallam amesema vipi? Istahyu min Allah haqqal haya. Hebu wa binadamu tulieni na chukueni hatua ya kuona aibu mbele ya Mwenyezi Mungu. Rasul sallallahu alaihi wasallam aliyosema hivi, istahyu min Allah haqqal haya. Masahaba akisema inna nastahi walhamdulillah, sisi tuna aibu ya Rasulullah, sisi tunaona aibu na tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Rasul sallallahu alaihi wasallam akisema laisa dhalik, sio hivyo kama mnayotizama, sio hivyo kama mnayo tafakiri.
Walakin al-istihya inda Allahi haqqa al-haya, walakin al-istihya min Allahi haqqa al-ihya, haqqa al-istihya an tahfadha ar-ra'sa wama wa'a, ni kuhifadhi ras, yani kichwa na chochote kinachofanyika na kichwa au vitu vyote vinavyofanya kazi na kichwa. Rasul sallallahu alaihi wasallam aliyosema hivi, yani alikuwa anataka kukumbusha sisi, inna as-sam'a wal basara wal fuada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu atakuuliza, nimekupa macho, mwingine sijampa macho, wewe ulikuwa unaona, lakini ulikuwa unatumia wapi? Kwenye haramu. Istahyu min Allah, hebu tumia vizuri hivi vitu. Kwa nini? Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama atakuuliza, inna as-sam'a wal basara wal fuada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Rasul sallallahu alaihi wasallam akiendelea kusema, watahfadha al-batna wama hawa, na al-istihya, yani kuwa na aibu mbele ya Mwenyezi Mungu, an tahfadha al-batna wama hawa, ni kuhifadhi tumbo na kile chochote kitakachoingia kwenye tumbo. Yani Rasul sallallahu alaihi wasallam alikuwa anataka kutuambia sisi arriba haramu. Sisi jana tulikuwa tunasikia adh-dhulm, adh-dhulm dhulumatu yawm al-qiyama. Tumesikia pale la tadlimanna idha ma kunta muqtadiran fadhulm ya'tika ba'daka bin nadam tanamu aynaka wal madhlumu muntabihun yad'u alayka wa aynu Allahi lam tanam. Wewe unaiba vitu vya watu, lakini Rasul sallallahu alaihi wasallam atakwambia istahyu, uwe na aibu. Kwa nini? Kesho Mwenyezi Mungu atakuuliza kuhusu vitu hivi ya unayofanya duniani, Mwenyezi Mungu atakuuliza kesho. Yani antahfadha albatna wama hawa. Wengineo wanafanya nini? Wanao pesa hata wanachukua yani kila mwezi wanayo yani tuseme alminha wanayo yani kila mwezi wanayo kama tuseme milioni 2, milioni 3, na hapa hapo wanaendelea kufanya nini? Kula riba, kuja vitu haramu. Istahyu min Allah haqqal haya, hebu chukueni hatua na muwe na nini na aibu. Na hapa hapo Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam aliyosema an tahfadha al-batna ma hawa, alikuwa anawakumbusha wale wanawake wanaotia nini, wanaofanya zinaa, wanahifadhi mtoto haramu. Istahyu min Allah. Na chenginecho, wengine wanashiba, yani wanakula wanashiba, alafu hapo wanatoka wanaendelea sehemu nyingine, hawamwabudu Mwenyezi Mungu, wamesahau kama siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu atauliza kuhusu vitu hivi, na wanasahau kama historia ya Rasul sallallahu alaihi wasallam, kama tunasikia hapa kwa Sheikh Wallahi, kitabu cha tajwidi, sisi tunajua kama tajwidi ni kitabu kimoja kinachowafundisha watu namna ya kujua Qur'ani. Ndani ya kitabu ya tajwidi ipo mada moja inaita al-ikhfa. Al-ikhfa zina harufu 15. Hizi hurufu wataalamu wamechukua kama tuseme wamefanya abwab, abiyat, yani shairi. Shairi ile waliofanya yani kwa hurufu, waliochukua hurufu za ikhfa wakifanya shairi zina maana nzuri. Yani wanasema nini? Sif dathana kamjada shakhsun kadisema dum tayyiba zid fi tuqa dha dhalima. Ni hurufu za ikhfa. Hizi hurufu ukifanya hivi, yani ukitumia kwa abiyat, yani kwa shairi, zina maana nzuri. Na mimi natoa kwa nini niliyofika hapa nazungumza, yani ukikumbuka historia ya Rasul sallallahu alaihi wasallam, yani sira, nasema kama Sheikh Othman Maalim aliyosema, aliyozungumza hapo kuhusu sira ile, ilikuwa na siku ya kwanza mimi kufika hapa Zanzibar, nilikuwa nafika, lakini sijachoka kuja kusikiliza hapa. Lakini wengine wanakaa nyumbani, wameswali, wameacha sehemu. Istahyu min Allah.
Mwenyezi Mungu anasema vipi? Wama kunna muadhibina hatta nab'atha rasula. Mwenyezi Mungu anawatuma watu kukuambia wewe kuhusu dini yake, kuhusu ile anayotaka Mwenyezi Mungu, walakini wewe unakimbia au unasikiliza na hautaki kufanyia kazi. Istahyu min Allah. Mwenyezi Mungu anawatuma hawa watu, wama kunna muadhibina hatta nab'atha rasula. Leo anawatuma watu, walakini ujue kama kesho siku ya kiyama atakutia au jahannam au janna, lakini wameshawatuma watu. Yani Sheikh Usman ile siku alikuwa anatoa sira, nilikuwa yani wajanna jununi na Kiarabu wala sijui kutafsiri wajanna jununi, yani mimi nimekuwa surprise, yani sijakuwa vizuri, kamba nimepata yani uenda wazimu. Yani kila sahaba na kila sehemu na sahaba yake na kila mtu, walakini wengine wamekimbia hii. Hapo natoa hii sheri sifdathana, sisi tunawaletea yani sehemu yao mashekhe kamjada, yani akistahiki tunawaletea sifdathana kamjada shakhsun kad sama, ikiwa kamba hiyo ni mtu yani mkubwa, leteeni sehemu yake. Zid fi tuqa dha dhalima, ikiwa kamba mwingine hastahiki, hebu msiletee kama sisi hapa. Alafu tulikuwa tunasema nini? Ile historia aliyosema yani Sheikh, ipo historia, mumuulize yeye Sheikh. Ghazwat Khandak, Rasul sallallahu alaihi wasallam alikuwa anafanya kazi, anafanya kazi, anafanya kazi. Wamekuja masahaba wanamwambia, ya Rasulullah, aljuu ishtaddat aljuu, yani njaa ya Rasulullah. Kila mtu anaonyesha yani tumbo lake iko jiwe limoja, yani one stone is tied there, yani amefunga jiwe limoja pale. Rasul anasema leo ni leo. Watu wanakuja yani wamefunga, yani sababu ya nini? Ya njaa. Sisi leo tunakula asubuhi, jioni, hata ikifika Ramadhani wengine hawataki kufunga, wanataka kula basi. Lakini masahaba walikuwa nani? Walikuwa nini? Wanafunga tumbo zao sababu ya njaa. Na Rasul sallallahu alaihi wasallam anasema nini? Amefungua ile tumbo lake ilikuwa majiwe mawili, two stones tied. Kwa nini? Sababu ya njaa. Antahfadha albatna wa ma hawa. Leo sisi tunakula tunakula tunashiba, lakini hatuna nini? Alistihya. Rasul sallallahu alaihi wasallam anasema nini? Istahyu min Allah. Munakula munashiba, walakini mnaendelea sehemu nyingine. Istahyu min Allah. Rasul sallallahu alaihi wasallam anatuita, anasema nini? Istahyu min Allah, hebu iweni na aibu. An tahfadha albatna wa ma hawa watadhkura almauta walbila. Yani chingine Rasul sallallahu alaihi wasallam alipo anafanya definition ya alistihya anasema an tahfadha wa tadhkura almauta walbila. Chinginecho ni kukumbuka kifo na chile kinachomaliza kuhitimisha kifo. Yani we ukifa unaacha nyumba yako, naacha vitu vingine, lakini sikiliza kamba ipo siku moja hizi vitu vyote vitakwisha. Siku moja Allah subhanahu wa ta'ala ameita malaika wote akawaambia, yani alikuwa anataka kuzungumza na malaika, yani wa min al-israiliyat allati la tusaddaq wala tukadhab hadha min ar-riwayat. Ameita malaika wote Mwenyezi Mungu anawaambia nini? Kullu nafsin dha'iqatul maut, yani kila nafsi itakufa, yani itatest ile mauti. Wale malaika wanajua kama sio mchezo, kufa au kifo sio mchezo. Malaika wanasema lasna biaqbad nufus innama nahnu aqbad arwah. Wanataka kukimbia kifo, nasema ya Allah, sisi hatuna nafsi, tuna ruh. Mwenyezi Mungu anataka kuonyesha kama mimi ninayo kudra, akawaambia nini? Kullu man alaiha fan, anayekaa ardhi, anayekaa hapa duniani atakufa. Malaika wakasema sisi tutakimbia, tutaki kufa.
Basi wakisema nini? Lasna bisukani al-ard innama nahnu sukani sama, sisi hatukai ardhi. Hiyo sio kama kitu cha taajab. Watu wengine wanafanya kazi mjini, wanakaa sehemu mbalimbali, wanafika pale asubuhi, wanafungua duka, wanafanya kazi, usiku wanafunga, wanaenda nyumbani. Na malaika hivyo hivyo wanakuja huku duniani, kiraman katibin, wote hawa ni hadithi, nasema hadithi nyingi, yani wanakuja huku wanafanya kazi usiku au jioni au siku hiyo, wanaenda kwa Mwenyezi Mungu kuletea nini report. Basi wanasema nini? Lasna bisukani al-ard innama nahnu sukanu sama, nini sisi hatukaa hapa ardhini. Yani wanataka kukimbia ile kifo. Watadhkura al-mauta wal bila, yani na Rasul sallallahu alaihi wasallam ameshasema kule kamba nini, ukumbuke maut, yani kifo, wal bila, na chochote kitakachomaliza kifo. Basi Allah subhanahu wa ta'ala akisema kullu shay'in halikun illa wajha, yani kitu chochote cha kuisha. Hapo malaika waliosikia hiyo kulla shay'in, wa basi wakikubali wakisema amanna billah, basi tumemkubali Mungu kama yupo. Na maana yake wewe majini, tuseme sisi, inakuwa kama misifu yani sisi majini na watu malaika na vitu vyote vitakwisha duniani. Watadhkura almauta walbila. Rasul sallallahu alaihi wasallam anafanya nini? Definition ya alistihya. Basi kila siku tunapotembelea, tunapo yani when we step, tunapofanya nini almashi kwenye ardhi, tunayo tuseme vipi, tunapoendelea yani kwenye ardhi hii, ardhi inasema hivi, yabna adam, wewe ukikanyaga ardhi inakuita yabna adam tamshi ala dhahri wa masiruka fi batni watadhaku ala dhahri thumma tabki fi batni watakulu shahawat ala dhahri thumma satakuluka wadudu fi batni ana baitul wahsha wa ana baitul malakan munkar wa nakir ha humadha. Wewe ukitembea ardhi nakuita yabna adam, watadhkura almauta walbila yabna adam tamshi ala dhahri, unatembea juu yangu leo, wa masiruka fi batni, basi utakuja siku moja kwenye tumbo yangu ndani ya mimi. Watakulu shahawati ala dhahri, unakula vitu vyovyote alafu hauna hata istihya, unaabudu vitu vingine. Wa masiruka fi batni watakulu shahawati ala dhahri thumma satakuluka wadudu fi batni, mwisho yake utakuja kwenye yani tumbo langu na wadudu wanakusubiri wewe. Watadhaku ala dhahri, umeshiba unakaa unaanzia kucheka, basi unaona kama hii dunia haina mtu, haina control. Unashiba unaanzia ha, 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 unafanya yani uchafu almas. Mwenyezi Mungu al-ardhi anasema nini? Watadhaku ala dhahri thumma tabki fi batni, kisha utakuja kulia ndani ya mimi. Ana baitul wahsha wa ana baitul malakan munkar wa nakir ha humadha, yule mwenye mfunguo kule munkar wa nakir anakusubiri, wewe fanya unachotaka. Alistihya, istahyu min Allah haqqa alhaya. Nimekumbuka kitu kimoja. Zamani watu walikuwa wanatokea mbalimbali kuingia hapa Zanzibar, Pemba, Dar es Salaam. Nakumbuka walikuja wanakuja walikuwa wanaingia hapa sababu ya nini? Wanakuja kuchukua ilmu. Walakini leo ni nini? Vice versa. Yaani watu wanatoka Zanzibar, wanatoka Dar, wanatoka Pemba, wanaendelea wapi? South Africa. Wanaenda wapi? Mamlakatul Arabia Saudia. Wanaenda sehemu mbalimbali kufanya nini? Kusoma. Iko wapi elimu yenu? Imeshakimbia. Istahyu min Allah. Watu wanaingia hapa, hebu tizameni historia yenu, yani historia ya Zanzibar. Watu walikuwa wanaingia hapa kuchukua elimu, walakini wanaingia hapa kukusomesheni. Istahyu min Allah. Hebu chukueni hii Yani hatua hiyo nazungumza na hawa yani wajana yani the youngster, yani shabab au shabab, istahyu min Allah haqqa alhaya. Mnawacha hawa wakubwa wanakufa, wanaendelea na elimu zao, nyinyi mko wapi? Kwenye hiyo tuseme kama pale tuliosema nini, watahfadhu ar-ra'sa wama wa'a. Hebu turudi kidogo, latattabi'anna sanana man kana qablakum hadwa an-na'l bin-na'l. Mashababu wa leo elimu hawataki, lakini Rasul sallallahu alaihi wasallam amesema, hadithi sio sahihi, anasema vipi? Man arada ad-dunya fa alayhi bil-ilm wa man arada al-akhirah fa alayhi bil-ilm wa man arada huma ma'a fa alayhi bil-ilm. Kama unataka maisha bora duniani fa alayhi bil-ilm, hebu nenda ukasome. Waman arada al-akhirah, wewe unataka kuwa president na unataka kuwa nini boss hapa duniani, fa alayhi bil-ilm, kwanza soma. Waman arada al-akhirah, unataka basi hautaki dunia, unataka basi akhirah. Rasul sallallahu alayhi wasallam anasema nini? Fa alayhi bil-ilm, soma. Fa in lam takun ta'rifun fa kaifa ta'budun, utamwabudu vipi Mungu na wewe humjui? Soma kwanza. Waman arada huma ma'a, ukitaka vitu viwili hivi, fa alayhi bil ilm, basi soma. Ilikuwa tunasema nini? Yani sisi mashabab tunafanya nini? Tunaenda tukimwona Cristiano Ronaldo amefanya ile kokoriko ile, yani na wewe unafanya hivyo. La tattabi'anna sanana man kana qablakum hadwa an-na'l bin na'l. Walakini baba akikuita, hey, njoo huku sikiliza, sisi zamani tulikuwa tunakaa hivi na hivi. Anasema nini? Ah, tabba laka saira al-yawm, ah, sikupendi kutoka leo. Ah, kumbe unaniita alhadha jama'atana, yani wewe unakuwa Abu Lahab mkubwa kuliko yule Abu Lahab, yani wewe unakuwa photocopy original, yani unapunda ile photocopy unakuwa original, kumbe original mara mbili. Kwa nini wanakuletea nasiha hautaki? Watadhkura almauta walbila, basi ardhi nakuita ya ibna adam tamshi ala dhahri wa masiruka fi batni watadhaku ala dhahri thumma tabki fi batni wa ta'kulu shahawat ala dhahri thumma satakuluka wadudun fi batni. Shairi mmoja anasema miskin bin Adam, ay miskin bin Adam, thiyabuhu kafan wa markabuhu janaiz wa manziluhu lahad wa alayhi hisab wa halaluhu hisab wa waladuhu yatim. Yani anasema miskin bin Adam, binadamu ni miskini mkubwa. An tadhkura almaut walbila, yani wewe ukumbuki kifo na kile kitakayo, yani hitimisha vitu vyako. Miskin bin Adam leo, ay miskin bin Adam thiyabuhu kafan, leo unavaa kanzu nyingi nyingi, hata kila siku unabadilisha mara 10, lakini unasahau miskin bin Adam, ay miskin bin Adam thiyabuhu kafan, yani unasahau kama nguo yako ni kafan. Wa markabuhu janaiz, hapo ukisikia kama nguo yako kafan, hapo tunatizama Rasul sallallahu alaihi wasallam, au tuseme hivi kama hizi nguo sio ya tuseme ya haistahiki mimi kuvaa, lakini unasahau kama nitakufa kesho. Watadhkura almauta walbila, unasahau kama kesho nitakufa, na wewe unavaa unachotaka. Hebu istahyu min Allah haqqan haya. Ay miskin min Adam thiyabuhu kafan wa markabuhu janais. Leo una nini? Una Hummer, una Prado, una yoyote, yani Vitz, Runx, hii gari zote, lakini umesahau kwamba wa markabuhu janais, na gari yako ya mwisho ni janais. Wanajenga nyumba za gorofa, wa manziluhu lahad, unasahau kwamba utakwenda kule ile sehemu.
Ni rahisi kuliko sehemu zote, yani ardhi zote duniani ile sehemu ni rahisi. Yani hata Mungu hataki wewe ulipe, ni bure. Yani al-lahad ni bure, haulipi. Unataka au hutaki, utaenda pale, ile nyumba yako inakusubiri. Yani Mwenyezi Mungu ameshapanga hiyo. Istahyu min Allah haqqa al-haya, hebu uwe na aibu na mjue kama watadhkura almauta walbila, kama kesho mtaacha hii dunia au tutaacha hii dunia. Rasul sallallahu alaihi wasallam anaendelea kusema, waman arada al-akhirata taraka zinata al-hayata ad-dunya, na yule anayotaka maisha bora ya siku ya Kiyama, taraka zinata al-hayata ad-dunya, ataacha hii haya maisha ya dunia. Siku moja ametoka sahaba moja anaenda kumuuliza Rasul sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, akhbirni an amalin idha fa'altuhu ahabbani Allah wa ahabbani an-nas. Rasul sallallahu alaihi wasallam, yani niambie kitu kimoja basi, nikifanya kitu hichi watu watafanya nini? Ahabbani an-nas, ahabbani Allah wa ahabbani Allah, yani the people they will be pleased with me. Watu watapata furaha kwangu na Mungu atapata furaha kwangu, yani nikifanya jambo hilo. Basi Rasul sallallahu alaihi wasallam akimwambia nini? Izhad fi dunya yuhibbuka Allah, yuhibbuka Allah. Acha mambo ya dunia, yani usikamate dunia. Yuhibbuka Allah, Mwenyezi Mungu atakupenda, atakuwa na furaha na wewe. Wazhad fima inda an-nas yuhibbuka an-nas, acha vitu vya watu. Adhulm acha, yani kuiba acha. Istahyu min Allah, acha hivi vitu. Yuhibbuka an-nas, vitu vya watu uache na watu watakupenda wewe. Waman arada al-akhirata taraka zinata al-hayata ad-dunya. Rasul sallallahu alaihi wasallam siku moja, yani kwa Suratul Furqan, Mwenyezi Mungu anasema, ya mali hadha ar-rasul yaakulu at-ta'am wa yamshi fil aswaq. Yani watu wa Maka walikuwa wanasema nini? Huyu rasul hastahiki kuwa rasul huyu, ana nyumba, ana gari, ana chochote. Si rasul anabidi awe nini na helicopter, yani fly, vitu vyote. Lakini huyu hapa fakiri mwanzo wa kwanza, kwani tunaletea yani rasul vipi? Lakini Mwenyezi Mungu ndio anayofanya. Wale watu walikuwa wanasema hivi. Siku moja Allah Subhanahu wa Ta'ala akisema, ya Rasulullah, oh ya Rasuli, kama unataka mimi nifanye hii Maka, yani hama jabali ya Maka yawe dhahab na nikuletee wewe ufanye unayotaka, nafanya. Hautaki? Rasul sallallahu alaihi wasallam akasema la la, na ninakubali kama mimi niko hapo nikusema yani naam ya Allah, yani nipe mimi. Na so, sisi sote tunataka nini? Maisha bora. Lakini Rasul sallallahu alaihi wasallam amesema nini? Amejua nini? Alikuwa anajua kama waman arada al-akhirata taraka zinata al-hayata ad-dunya, kama unataka maisha ya kesho basi usikamate maisha ya dunia. Istahiyu min Allah. Basi pale pale Rasul sallallahu alaihi wasallam kuuliza na Allah subhanahu wa ta'ala, kwa nini unakataa? Mimi nataka kukuletea nini dhahabu inayotaka na vitu vyote, nakataa kwa nini? Akasema, yani siku moja nikipata chakula nitapata nini? Nitashiba. Nikishiba nitakushukuru. Na sisi kila siku tunashukuru, kila siku tunashiba, hatumshukuru Mungu kila siku. Yani qalilun min ibadi shakur. Yani Rasul sallallahu alaihi wasallam anasema mimi sitaki sasa pesa, sitaki hata shilingi, hata dola, sitaki nini. Yani nataka hiyo niwe hivi hivi, yani nikipata ile chakula ni kushukuru. Na Rasul sallallahu alaihi wasallam kitama historia, yani one more time, ukimuuliza Sheikh na historia sira ya Rasul sallallahu alaihi wasallam, utapata kama Rasul sallallahu alaihi wasallam miezi mitatu nyumbani kwake hakuna chakula cha moto, miezi mitatu anabii, hata siku tatu sisi hatujafanya siku tatu. Rasul sallallahu alaihi hadithi nasema miezi mitatu.
Sisi tukoti kutoka Dar mathalan, tunatoka Dar tunaenda Lusaka, tunatoka Dar tunaenda Mtwara, yoyote njiani tunakula chakula cha moto, njiani kwenye fly tunakula chakula cha moto, lakini Rasul sallallahu alaihi wasallam ako nyumbani kwake hata chakula cha moto hali. Istahyu min Allah. Hebu tizameni, tutizame maisha ya dunia na tuone fa aina tadhhabun, tunaenda wapi? Basi sira ya Rasul sallallahu alaihi wasallam nyingi, na utatizama hiyo. Tulikuwa tunasema kama waman arada al-akhirata waman arada zinata al-akhirah waman arada al-akhirata taraka zinata ad-dunya. Kama unataka maisha ya akhira unaacha maisha ya duniani. Faman fa'ala dhalika faqad istahya min Allah haqqa al-haya. Wewe ukifanya hivi vitu vinne, an tahfadha al-ra'sa wama wa'a, kuhifadhi ar-ra's yani kichwa chako, wa tahfadha al-batna wama hawa, kuhifadhi yani tumbo, wa tadhkura al-mauta wal-bila, yani kukumbuka kifo, wa tark zinat al-hayat ad-dunya, na kuacha maisha yani zinat al-hayat ad-dunya, kuishi bora duniani. Ukiacha hivyo yani takuwa kama utafaulu. Ikhwatul iman, shair mmoja anasema tarju najata wa lam tasluk masalikaha inna as-safinata la tajri ala al-yabas. Hii shairi unakuta kwenye balagha. Tarju najata wa lam tasluk masalikaha inna as-safinata la tajri ala al-yabas. Unataka maisha bora, walam tasluk masalikaha, walakini hautafuti haya maisha. Yani wewe unataka yani uwe tajiri, yani unataka uwe boss, lakini haujatafuta maisha ya boss, utakuwa vipi? Inna safinata la tajri ala al-yabas. Ni kama wewe unachukua safina, unachukua nini boat, naacha hapo barabarani, haitembei, sio sehemu lake. Basi wadugu zangu Waislamu, kama nilivyosema, hata cha kusema sina, yani amemalizika, elimu yote imeshakwenda hapo, imeshafika yani mwisho. Kwa nini? Lakini ma qalla wa dalla khairun min ad-dunya wa ma fiha, ile kidogo na brief. Inshallah naona kwamba siku ya kiyama Mwenyezi Mungu akiniuliza hal ballaghta, nitamwambia ballaghtu. Na nyinyi atakuulizeni Mwenyezi Mungu, alam yatikum nadhir, qalu bala qad jaana nadhir fakadhabna wa qulna ma nazzala Allahu min shay. Mimi Mwenyezi Mungu ataniuliza hal ballaghta, yani umeshafikisha ile niliyokuletea wewe ya kwenye elimu? Tamwambia ndio, lakini nilikuwa na tatizo, watu wengine walikuwa wanalala, wengine walikuwa wanasikilizi, wengine walikuwa wananitukana, yani kwa nini sijui Kiswahili, lakini nimeshafikisha. Hapo hata ukuiteni nyinyi njoni, alam ya'tikum nadhir, short guys, yani short, yani amekuja mtu, yani short, hajakuja amekuja, hajakwambieni vitu amekwambia. Basi wasiqa alladhina kafaru ila jahannam zumara wasiqa alladhina taqaw rabbahum ila aljanna zumara. Basi Mwenyezi Mungu, fariqun fil janna wa fariqun fis sa'ir. Wale waliosema kama anasema nini yule, kumbe anatukana hapa, hivi hivyo. Basi Mwenyezi Mungu atasema wewe umekuja nini? Umekuja vipi hapa? Kwa nini haujafanya amali? Ingia jahannam. Basi mwingine huyo, Mwenyezi Mungu mimi nimsikiliza, lakini nilikuwa nadhani kama ananiambia kwamba nini, mwabudu Mwenyezi Mungu, lakini nimeshajitahidi. Yani hapo shairi mmoja anasema i'mal biqawli wa in qassartu amali yanfa'uka qawli wala yadhurruka taqsiri fa inna al-yawma 'amalun wala hisabu wa ghadan hisabun wala 'amal wala taziru waziratun wizra ukhra.
Aqulu ma sami'tum wa khudhu anni ma ra'aytum min alkhair wattabi'u millata Ibrahima hanifa. Subhanallah bihamdi, subhanakallahumma bihamdik, wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Jazakumullah khair, barakallahu fikum.
هذا نصيبك اليوم.
جزاك الله.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa hakika wanasema glasi ikishajaa huwezi kuongeza tena maji, kwa sababu ukiongeza yale yaliyokuwemo yatamwagika. Na Sheikh Abubakar, kama nilivyokuelezeni, mumemsikia wenyewe, na tumechuma au hatujachuma? Kwa hakika amezungumza mambo makubwa, na ningekuwa dhalimu mkubwa kama nisingempa nafasi hii akatukumbusha. Ningekuwa dhalimu mkubwa kwa sababu ningekuwa naficha ilmu. Innal ladhina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati wal huda. Katika aya nyingine, innal ladhina yaktumuna ma anzala Allahu minal kitab, wale wanaoficha. Na sehemu katika kuficha ni kujua kwamba yupo mtu anaweza akaleta faida, lakini usimuintroduce kwa watu akaileta ile faida, unakuwa unaficha. Nataka watu wanisikilize mimi tu peke yangu. Sio hivyo, sio kama wanavyofikiria watu wengi. Sheikh amesema maneno alhaya, yeye ametumia neno aibu, lakini tumefahamu sisi tunasema haya ndio ile ile, lakini aibu ni hicho hicho kitu kimoja. Ni sahihi kabisa. Na kwa kweli ni katika ummahatul khuluq, zile tabia mama za Waislamu ambazo zimekuwa yatima. Maana na amesema neno mahala pake, yani katika wakati ambao sisi tunaishi tumekosa haya, na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema alhayau min aliman. Hadithi zimekuja moja, mbili, tatu, zote zinaizungumzia haya. Haya ndiyo katika iman, ni sehemu ya iman. Alhayau shu'batun min aliman, haya ni kipande katika iman. Haiwezi kukamilika imani yako kama huna haya. Alhayau khairun kullu, haya ndo kheri zote unapatikana humo. Ukiwa uso wa mtu hauna haya, wa uso ni sawa sawa na uso wa mbuzi au mnyama yoyote. Anasemaje mshairi? Idha qalla ma'u lwajhi qalla haya'u fala khaira fil wajhi in qalla ma'u, yakishakauka maji ya haya katika uso, huo uso hauna kheri. Na watu husema sasa, bwana niachieni mimi, maanake mimi ndo sina haya. Huyu msiba mkubwa. Na kweli hana haya kweli, anaweza akalifanya lolote, akalisema lolote, akalitenda lolote, na haoni haya, haoni kitu chochote. Unaona aibu wewe ulio mbali, yeye wala hana habari. Idha qalla ma'u lwajhi qalla haya'u, yakishakauka maji ya uso yale ya haya, huo uso umekuwa mbaya sana. Fala khaira fil wajhi in qalla ma'u, hauna khairi huo uso ukiwa maji haya yamepungua, unatakiwa uzidishe. Na gari ikishemsha ikishakuwa haina maji tena huwa haiendi. Kwa hiyo na haya maji yake yakishakauka katika uso, unatakiwa nawe wazidishe, ulete haya. Hayauka alaika fahfadh, haya ni sehemu kubwa sana inatakiwa kuhifadhiwa. Ihifadhi haya yako, fa innahu Yadullu ala fi'li alkarimi hayao. Hiyo haya inaonyesha kwamba wewe ni mstaarabu. Vitendo vizuri vinavyotokezea tokezea vyote kwa mtu ni kutokana na haya. Na sisi huwa tunafikiria mara nyingi haya, bwana njoo tule, naona haya bwana, yuko mkwe wangu pale, na haya ile kuona haya wakati wa kula, ndo sisi tunadhani kwamba tayari tumeshaona haya. Bwana niliona haya pale, lakini nilikuwa nina njaa kweli kweli. Angalia haya alivyoieleza Sheikh Abubakar. Anawaambia Waislamu Mtume, istahyu min Allah, oneni haya, istahu min Allah haqqa alhaya au haqqa alistihya, oneni haya kwa Mungu, hakika ya kuona haya. Wanamuuliza ya Rasulullah, sisi tunaona haya, sasa hiyo haki ya kuona haya ni vipi? Fa inna nastahyi min Allah haqqa alhaya. Anasema sio hivyo, lakini kuona haya an tahfadha ar-ra'sa wama wa'a, kihifadhi kichwa na kilichokusanywa na kichwa. Yani ukimaintain kichwa chako na vile vilivyokuwa vimekuwa contain na kichwa. Yani kichwa ina vitu vingi, na vitu muhimu vilivyokuwa katika kichwa ni macho, kwa maana kwamba usitizame vilivyokuwa vibaya vitakavyokudhuru, vilivyoharamishwa. Umemfahamu? Yani uhifadhi kichwa na vilivyofungamana na kichwa, yani vilivyokuwemo katika kichwa, macho hayo. Kwa hiyo ukasema mimi naenda Forodhani kutia macho nuru, umekosa haya. Ukisema mimi nakaa hapa kwa sababu hapa bwana kunapita vyombo kweli kweli, hivyo vyombo vimekukosesha haya, maana yale macho yale hujayapa haki yake. Na mdomo humo katika kichwa vile vile. Kwa hiyo usiseme tu kabla hujatamka neno, lipigie mahesabu kwanza, ili neno lina kima gani, value yake, hasara yake na faida yake. Kwa hiyo na kutenda baadaye, kusema baadaye kunafuata kutenda. Naam, idha aradta an taf'ala amran fatadabbar aqibatah in kana khairan famdi wa illa fantahi. Kama unataka kufanya jambo fikiria. Sasa sio kufanya tu, hata ukitaka kusema fikiria, nalisema hili mbele ya nani, yupo nani, wakati gani na mazingira gani. Muislamu anakuwa fatin hivyo, ile awareness inapatikana, sio lolote tu unapeleka tu, mtakalokuja mdomoni mwanzo ndo hilo hilo, zuri baya, ona haya huo mdomo. Siwe mtu wa matusi, kutukana. Muislamu hawi laan. Na vijana wetu wanajiona, yani wanajitapa kwa sababu yeye ni mtukanaji hodari. Bwana, familia yetu sisi, wacha mchezo nini, kwa sababu ni watukanaji hodari. Anakodiwa hasa kwenda kutukana watu. Bwana, nataka kukantukanie mtu, sijali. Anafanya kazi alafu anamuuliza umeridhika au turudi tena? Kumbe anaambia ona haya, huo mdomo sio wa kutukana tu. Na kichwa kimekusanya masikio, sio kila kitu unasikiliza. Amekuja mtu bwana fulani bwana anaanza kusengenya nini, funga masikio yako. Kwa hiyo kuhifadhi kichwa na vilivyokuwemo katika kichwa, walbatna wa ma hawa, na kuhifadhi tumbo na vilivyokusanywa na tumbo. Ameeleza hapa kinachokwenda tumboni, kinachotoka. Hiyo hiyo riziki ndio inatufanya mpaka vijana tunakuwa tunahitaji kufanya shahawati. Hifadhi tumbo lako. Tunatia watoto wa haramu katika matumbo ya wanawake na wao wanapokea yote hayo, tunaambiwa tuhifadhi. Yaani Mtume anazungumza tuache zinaa, tuache kula haramu, tuache machafu maovu aina yoyote, ndo kuona haya. Kisha si hilo tu, watadhkuru lmauta walbila, kumbukeni kufa, kumbukeni kuoza. Ukishakumbuka kufa umeona haya. Kumbe hata kukumbuka kufa ni kuona haya. Sio tu umezoea kupiga tonge robo kilo, sasa hivi umeona watu napunguza, ndio umeona haya. Kumbuka kufa. Ukishakumbuka kwamba nitakufa mimi, umeona haya kwa Mwenyezi Mungu.
Na mwenye kutaka maisha ya duniani aache ya hapa, iwe ni sehemu tu katika maisha yake, iko mikononi mwake. Allahumma ij'al ad-dunya fi aidina wala taj'alha fi qulubina. Ya Rabbi, ijalie dunia iwe mikononi tu, maana ikiwa mikononi ni rahisi kuiacha wakati ukifika, lakini ikiwa moyoni unakufa, lakini bado masuitcase mabriefcase yale watu wamekamata bado. Qul la ilaha illa Allah, fulus, mali yangu, mashamba yangu, hati zangu za nyumba, la ilaha illa Allah, hapana, shamba zangu, viwanja vyangu, mali. Ndio mwenye kusema sakranun bihubbi dunya ashaddu min sakranin bi khamri dunya. Mlevi wa mapenzi ya dunia mvinyo yake ni hatari kuliko mlevi wa pombe ya dunia, kwa sababu ukilewa pombe ya dunia kama mlevi sio halali, ni haramu kubwa, lakini huenda siku moja ukatubu na Mungu akakukubali. Wangapi walikuwa walevi, sasa hivi ni khamsu salawat, hawalewi tena. Huenda siku moja ukatubu na Mungu akakukubali, lakini ukilewa mapenzi ya dunia mvinyo yake haitoki mpaka roho inavutwa. Hasara. Haya, Sheikh amesema maneno mazito sana, na umma umekosa haya, wamekosa haya. Maana zamani tulikuwa tunasema wanawake ndo wenye haya, leo bora hao wanaume. Wanawake wamekosa haya. Unaweza ukaona vitoto vidogo vinahunishwa mambo makubwa sana. Zote akhlaq za Kiislamu zimekwenda. Kwa hiyo tufikirie haya na tulifanyie kazi hilo, na Mwenyezi Mungu ambariki sana Sheikh Abubakar Ismail, na pamoja na tawadhu yake, lakini kwa hakika Mwenyezi Mungu amlipe, ajalie haya yote aliyoyazungumza yalete faida katika umma, yawe mema, yawe katika mizani ya mema yake siku ya Kiyama. Na darsa zetu inshallah zinaendelea kama kawaida. ربنا أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث ومن عذابك نستجير. أصلح لنا شؤوننا كلها. اللهم اصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي هي معادنا، برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله.
ومحى الظلمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فجزاه ربه خير ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته الغر الميامين. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من أن نكون من أهل النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين، فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون.
Shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayyinatin min alhuda walfurqan faman shahida minkum ash-shahra falyasum wa man kana maridan aw ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhar yuridu Allahu bikum al-yusra wa la yuridu bikum al-usra walitukmilu al-iddata walitukabbiru Allaha ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun. Wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata ad-da'i idha da'an falyastajibu li waliyu'minu bi la'allahum yarshudun. Uhilla lakum laylata as-siyami ar-rafathu ila nisaikum hunna libasun lakum wa antum libasun lahun. Alima Allahu annakum kuntum takhtanuna anfusakum fataba alaykum wa afa ankum fal'ana bashiruhunna wabtaghu ma kataba Allahu lakum wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khaytu al-abyadu min al-khayti al-aswadi min al-fajr thumma atimmu as-siyama ila al-layl wa la tubashiruhunna wa antum aakifuna fil masajid tilka hududullahi fala taqrabuha kadhalika yubayyinu Allahu ayatihi lin-nasi la'allahum yattaqun. Sadaqa Allahu al-azim wa ballagha rasuluna nabiyyul karim wa nahnu ala ma qala rabbuna wa khaliquna wa raziquna min ash-shahidin wash-shakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Kabla ya kuingia katika aya zetu za leo, katika dhakira, katika kumbukumbu yangu ya darsa ya jana ambayo iliacha athari kubwa sana kutoka kwa Sheikh Abu Bakr Ismail hafidhahullah, kuna jambo moja ambalo nimeona bado niendelee kulifanyia operation, nilishereheshe kidogo, alafu tutaingia katika aya zetu ambazo ni muqarrar ladaina. Kutokana na umuhimu wa mada ambayo alitupa jana, mada ya haya, ambayo alianza kwa hadithi au kwa aya fabiayi alai rabbikuma tukadhiban katika Suratu Rahman, na aya fa aina tadhhabun. Aya hizi ni suali, lakini katika ilmu ya balagha Mungu haulizi, kwa sababu suala huwa linaonyesha kwa kutokujua kwa muulizaji, na Mwenyezi Mungu katika sifa zake alim, mjuzi, khabir, mtambuzi. Kabla wewe hujataka kusema, yeye kishajua kabla hata hajakuumba kwamba utasema nini na kiwango cha maneno yako na kila kitu chako. Kwa nini anauliza? Kwa hiyo istifhamun yakhruju min ma'nahu al-asli. Wanachuoni wa lugha wanasema istifhamu hii inaondoka katika maana yake ya asili, ila maanin ukhra tu'rafu biqara'in al-ahwal, inakwenda katika maana nyingine.
Hujulikana kutokamana na vitendakazi vinavyoingia katika lugha. Kwa hiyo huwezi kusema Mungu kauliza, na ikija istifhamu kwa Mungu ina maana ni tahdid, mara nyingine taajub, mara nyingine kuchukizwa na kile kitu, ndio maana ya kuuliza. Lakini haiwi ile kuuliza kwamba hajui, anataka kujua. Fa aina tadhhabun, mnakwenda wapi? Maana mimi sijui. Hapana, mnakwenda wapi? Hivyo mnavyofanya sivyo, hamtumii akili. Walaqad karramna bani adam, nimekuumbeni wanadamu, nimekupeni ukarimu, akili nimekupeni, nimekupeni dhakira, nimekupeni macho, nimekupeni fahamu, hivi hamuoni? Na njia zote mmeongozwa. Wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'u, njia hii iko sawa ifuateni. Wala tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili, msifuate njia nyingine nyingine mtapotea. Mnakwenda wapi? Sio kwa maana kwamba hajui mnakoelekea, anajua vizuri, lakini kuna tahdid ndani yake, makemeo. Unafanya nini? Ni kukemewa, sio kwamba sioni unachokifanya na kuona. Ni sasa unafanya nini? Ni unafanya kitu kinachonichukiza. Fabi ayi alai rabbikuma tukadhiban, nyinyi majini na watu, kitu gani kilichowafanya nyinyi kukanusha neema za Mola wenu ambazo ziko wazi wazi? Sisi tukiamka tunaona neema tele, na mvua ni mojawapo, na hakuna hata mtu kutokea dunia iumbwe mpaka leo aliyedai kwamba yeye ndo ameziumba hizi neema, isipokuwa Mwenyezi Mungu ndo mwenye kutuambia kwamba hizo za kwangu. Wama bikum min ni'matin famin Allah, mkipata neema yoyote inatoka kwangu, Mwenyezi Mungu anasema. Kwa maadamu hakuna mwingine aliyedai, itabakia kwamba ni ya Mungu mpaka atakapotokezea atakayedai kwamba hizi neema ni zake. Na akitokezea sasa, tutamuuliza yeye, ni zako vipi? Atupe na dalili. Na sidhani kama atatokezea, ila an yaritha Allahu al-ardha wa man alaiha, mpaka pale Mungu atakapoichukua mwenyewe ardhi yake aliyeiumba. Mtume aliwauliza masahaba, hamuoni haya kwa Mwenyezi Mungu, hakika ya kuona haya? Wakasema inna nastahi walhamdulillah, tunaona haya na tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini Mtume akatambua kwamba hawajafahamu vyema, kwa sababu labda alikuwa akionaona baadhi ya mambo ambayo yanaonyesha wazi kwamba haya bado haijatokezea katika nyuso zao, na wamefahamu vingine, lakini haya ni nini? An tahfadha ar-ra'sa wama wa, ni kuhifadhi kichwa na kilichokusanywa na kichwa. Utakapoona haya, hifadhi kichwa na macho yake na masikio yake na mdomo wake na vitu vingine. Walbatna wama hawa, na uhifadhi tumbo na kilichokuwemo ndani au kinachokusanywa na tumbo. Tukasherehesha. Kisha wa an tazkura almauta walbila, ukumbuke kwamba kuna kufa siku moja. Hii mizozo tunayoiona, umwagaji wa damu unaofanyika, fitna, pigano ambayo hayana asli, sababu zake za kipuzi kabisa. Kama mtu atakumbuka kifo tu, yote hayatopatikana katika dunia. Dunia itakuwa better place kwa mwanadamu. Kama mtu atakumbuka tu kwamba kuna siku na yeye atalala katika kitanda cha mwakisu, watoto wa Mombasa wanaita mwakisu, kile kitanda cha kamba, kile kitanda ambacho hata godoro hakina, ambacho wewe ukiwa hai huwezi kulalia. Na ukienda mtu mgeni, mtu akikupa kile kitanda, bwana, unaniona ndo maiti, unanidharau. Utalala katika kitanda kile, huna nguo, unafanyiwa kila kitu wakati ukijifanyia mwenyewe. Kiyakumbuka hayo, kudhulumu, kuiba, kusengenya, kunyang'anya, kunyakua, kula riba, kuzini, kufanyaje, kila aina ya matendo huwezi kuyafanya kwa sababu unajua siku sijui ni leo, ni kesho, ni sasa, ni sasa hivi, siwezi kujua.
Dhikrul mauti hii Mtume alikuwa akisisitiza sana. Unadhani ni kwa nini Mtume anasisitiza watu wakumbuke kifo? Kwa sababu katika kukumbuka kifo kuna mawaidha makubwa kuliko haya mawaidha tunayopeana. Huwa sisi tunachangamka na kuathirika na maneno tunapomsikia mtu anasema. Mawaidha hubadilisha mwelekeo wa maisha yetu. Kulikuwa kuna mambo mtu amekusudia kufanya, akisikia mawaidha, akiambiwa nini, anabadilisha mwelekeo kutokamana na bakora za yale maneno. Lakini mawaidha makubwa yanayoweza kubadilisha maisha ya mtu ni kifo. Man arada mu'nisan fallahu yakfi, amesema Sheikh jana, mwenye kutaka mwenye kumliwaza, anayeondosha upweke, stress zako, matatizo yako, shida zako, tabu zako, kila kitu chako hakiwezi kuisha kama Mungu hayuko karibu nawe. Waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka wa nahshuruhu yawma alqiyamati a'ma. Qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira. Qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha fakadhalika alyawma tunsa. Unaona maneno haya? Allah anasema yeyote ambaye kampa mgongo hatakuwa na maisha mazuri. Makafiri ndo walompa mgongo Mwenyezi Mungu, na sisi tunaona ndo wana maisha mazuri, wanaondoka sasa hivi, wanakuambia niko London, baada ya muda mchache anakuambia nishafika Paris, baadaye anakuambia sasa naenda Dubai. Allah anasema la yaghurrannaka taqallubu alladhina kafaru fil bilad mata'un qalilun thumma ma'wahum jahannam wa bi'sal mihad. Isikushangaze kule kuhamahama kwao, taqallubu alladhina kafaru fil bilad, leo yuko hapa, kesho yuko pale, anaona na starehe, ana enjoy. Mataun qalil, hizo ni starehe za kudanganya. Siku akifa akifufuliwa, ataulizwa kam labithtum, mmekaa siku ngapi katika hii dunia? Labithna yauman au ba'dha yaum, siku moja au nusu siku. Wa yauma taqumu saa yuqsimu almujrimuna ma labithu ghaira saa, siku kisimama kiyama wataapa watu waovu kwamba hatukukaa katika hii dunia ila saa moja tu. Mtu kakaa miaka 60 80 anakiri kwamba ni saa moja tu alokaa duniani. Ziko wapi starehe zote alizokuwa nazo? Zimeacha athari gani? Hazikuacha athari yoyote. Ndio maana Mungu hana haraka, kwa sababu anajua matau dunya qalil, inama alhayatu dunya laibun, starehe za dunia na maisha yake ni mchezo tu. Mungu anatuona kama tunacheza vile, tunajiona si tuko serious. Unachinja mtu kwa sababu ya 500 tu, serious. Usicheze na maisha bwana, maisha magumu kweli kweli. Hapa bwana uchukue hata shilingi hivi na vile, unaroga, ushirikisha, unaua. Wengine wanawatoa mpaka watoto wao wapate kutajirika. Mataun qalil, starehe chache za kudanganya, alafu ni starehe feki, si original. Starehe ziko huko. A'dadtu liibadi as-salihina ma la aynun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar. Allah anasema katika hadithi al-Qudsi, nimeandaa pepo yangu kuwaandalia watakao kwenda peponi. Allahumma ja'alna minhum. Ma la aynun ra'at, vitu ambavyo macho hayajawahi kuona, hivyo vitu vilivyokuweko kule. Kama wewe ni hodari wa kuona kila kizuri hapa duniani ulivyoviona, peponi hivi vyote ni mchezo. Macho hayajawahi kuona uzuri wake, wala udhunun sami'at, wala masikio hayajawahi kusikia, wala khatara ala qalbi bashar. Sio tu kuona na kusikia, hata imagination yako ya kuimagine kama pepo ya Allah iko vile kama vile, haiwezi kupita katika moyo wa mtu.
Uzuri wa ajabu, uzuri wa hali ya juu usioweza kusimulika. Mtume alipofika Miiraji alisema, niliuona mkunazi. Mkunazi gani ya Rasulullah? Akasema, wallahi la yastati'u ahadun an yasifaha, hakuna mtu anayeweza kuupa sifa yake ule uzuri wake. Hata Mtume ufasaha wake wa kusema na ilmu yake aliyopewa na Mola wake hakuweza hata kuusifu mkunazi ule uzuri wake ukoje. Huo ni mkunazi, bado hajaingia peponi. Mwenyezi Mungu katika kukutaarifuni nyinyi Waislamu baadhi ya mambo ya peponi katika suratu Ad-Dahr, wayatufu alaihim wildanun mukhalladun idha ra'aytahum hasibtahum lu'lu'an manthura wayatufu alaihim wildanun mukhalladuna idha ra'aytahum hasibtahum lu'lu'an manthura wa idha ra'aita thamma ra'aita na'iman wa mulkan kabira. Wale watu wa peponi watatumikiwa na watumishi. Wale watumishi wale, ukimwona mmoja wao utadhani ni lulu iliyosafishwa. Huyu ni mtumishi, hajasema mtumikiwa atakuwaje, na kakuachia hivyo upate kufikiria mwenyewe. Idha kana hadha huwa alkhadim fakaifa yakunu almakhdum, ikiwa huyu ndo mtumishi, je, mtumikiwa atakuwaje? Ikiwa hii ndio pepo ya Mwenyezi Mungu, jamal na uzuri wake, utachokula wewe peponi, huendi chooni. La yataghawatuna ahlul janna, katika wasfu watu wa peponi hawendi haja. La yabuluna, hawendi haja ndogo wala haja kubwa. Sasa aina yadhhabu at-ta'am ba'dama akalu, wakila chakula kinakwenda wapi? Chakula chao kinatoka tu katika mwili wao, rashhan, kama vile jasho. Rihuhu rihul miski, linatoa harufu ya miski. Vile jasho zinapotoka katika mwili ndo chakula kinavyotoka katika mwili wa watu wa peponi kwa kutoka jasho. Jasho lenyewe harufu ya miski. Na miski ni nini? Miski ni sayyidul utur, bwana wa manukato yote. Kam min tairin yatiru wala kabas wa kam min faihin yafuhu wala kamisk. Mshairi anasema ni ndege wangapi wanaruka, lakini hakuna anayeruka akamshinda baz, na hakuna anayeruka akamshinda eagle. Hakuna mafuta, ni mafuta mangapi yananukia, lakini hakuna yanayonukia yakashinda miski. Sasa miski hizi tunazozijua sisi za duniani sizo miski anazozijua mwenyewe Mwenyezi Mungu aliyeumba dunia na miski za dunia. Huli ukenda haja, la yamradun, watu wa peponi hawatakuwa na maradhi, hawaumwi. Mimi na wewe tunaumwa maradhi mbalimbali. Ukilala wengine wana matatizo, wakishiba tu wanaumwa, wengine wakifunga wanaumwa, wengine wakilala wakiamka ndo wanaumwa, wengine wakikosa usingizi wanaumwa. Zile starehe wengine ndo sababu ya maradhi yao. Wengine wakiwa hawana hela wanaumwa, wengine wakipata hela ndo wanapata maradhi, wengine wakistarehe na wake zao ndo wanaumwa. Kila mmoja na balaa zake. Tamu dunia haiko safi, haiko tamu kwa mtu yoyote moja kwa moja. La, wapi utapata furaha ya kudumu? La yamraduna ahlul janna, watu wa peponi hawaumwi. Kisha sio kuumwa tu, la yahramun, hawawi wazee. Inna lakum an tashibbu fala tashikhu abadan, Mungu atawatangazia wakiingia peponi. Leo Na kutangazieni rasmi kwamba mtakuwa vijana maisha yenu milele hapa peponi, hamtokuwa wazee tena abadan. Wa inna lakum an tasihhu fala tamradu abadan, na ni haki yenu sasa kuwa wazima maisha yenu yote, hamtokuwa wagonjwa. Wa inna lakum wa laqad raditu lakum falan askhata alaykum abadan, na mimi Mola wenu nimeridhia nanyi, nimekuwa na radhi nanyi, sitowakasirikia tena milele maisha yenu. Sasa compare yote na life ambayo tunaishi hapa ya tabu na dhiki, kwa kweli tuko kwenye tabu, alafu tufe twende tena tukaishi katika tabu motoni, tabu hii ya dunia. Ni nani aliyekuwa na maisha ya kidunia safi kabisa, yale alikuwa akiyaota ndo hayo hayo, hakuna mbadala, hakuna mabadiliko, hakuna hata mmoja. Hupati unachokitaka, unapata unachojaliwa na Allah, vile alivyokujalia ndo utakapokwenda. Sasa hakuna kitu unakitamani uende sambamba na tamaniyati, tumu na ambition zako. Shida duniani, alafu ukafe kwa kukosa haya kwako hapa duniani, uende tena ukaishi katika maisha ya tabu. Yote hayo yatakuwepo katika aini al-i'tibar ikiwa mtu amekuwa na haya. An tazkura al-mauta wal-bila, ni kuwa mtu akumbuke kifo na kuoza. Msikilize huyo mshairi, maneno ya hekima kabisa anayazungumza kuhusu mada an tazkura almauta walbila. Kumbukeni kifo na kuoza. Unavyoingizwa katika mwanandani ukachimbiwa kaburi, baada ya muda mchache tu mwili wote utaoza. Anasema aya abdu kam yaraka Allahu asiya, ewe mja we, ni mara ngapi Mungu atakuona una maasi? Ni mara ngapi utalala ukiamka juu ya maasi? Ni mara ngapi utaishi unaipa nafsi yako kile inachokihitaji? Nafsi hiyo, nafsi wanafsu, Imam Busiri anasema wanafsu katifli in tuhmilhu shabba ala hubbi radaa wa in taftimuhu yanfatimi. Nafsi ni kama mtoto mchanga, hata wembe atakuomba, hata kala moto atakuomba, chochote atataka kukamata tu, ndo nafsi. Sasa unaiachia kile inachokitaka, ipe mafunzo maalum, iingize kambini, na kambini yenyewe ni katika aya za Qur'an na kitabu cha Allah, ipate kujua kizuri na kibaya. Si Mungu anasema fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Mwenyezi Mungu ameionyesha, ameionyesha nafsi kizuri na kibaya. Kisha qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha, atakaye iachia nafsi ikafanya inavyotaka ameangamia, atakaye ikamata akaikontroli nafsi yake huyo amefaulu. Allahumma ja'alna minhu. Kwa kukumbuka kifo, huyu mshairi anatuelekeza mahala pazuri, anakuuliza swali, aya abdu kam yaraka Allahu asiya harisan ala dunya walilmauti nasiya anasita liqaa Allahi walqabra wathara wa yawman abusan tashibu fihi nawasiya. Aya abdu kam yaraka Allahu asiya, ewe mja we, kam yaraka Allahu asiya, ni mara ngapi atakuona Mungu katika maasi? Uchoki kufanya maasia? Rudi. Mtume anatuambia katika kutupa matumaini, yabsutu Allahu yadaihi billayli liyatuba musiu nahar wa yabsutu yadaihi binnahari liyatuba musiu llail. Mwenyezi Mungu hukunjua mikono yake usiku wapate kutubu waliotenda dhambi mchana, na Mwenyezi Mungu hukunjua mikono yake mchana wapate kutubu waliotenda dhambi usiku.
Hatta tatlua ash-shamsu min maghribiha, hali hiyo huendelea mpaka siku jua likitoka sehemu ya magharibi linalozama. Hapo mlango wa toba utakuwa umefungwa. Lakini wangapi tunaotubu dhambi zetu? Au kuna kuongeza tu dhambi juu ya dhambi, lakini kutubu hakuna. Tubu ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha asa rabbukum an yukaffira ankum sayiatikum wa yudkhilakum jannatin tajri min tahtiha al-anhar yawma la yukhzi Allahu an-nabiyya walladhina amanu ma'ahu nuruhum yas'a bayna aydihim wa biaymanihim yaquluna rabbana atmim lana nurana rabbana atmim lana nurana waghfir lana innaka ala kulli shay'in qadir. Maneno haya Allah sema ya ayyuhalladhina amanu tubu. Wanaoambiwa watubu hapo sio makafiri, wanaoambiwa watubu dhambi ni waumini, kuonesha hata sisi waumini tunatenda dhambi. Sisi waumini tunafanya dhambi kwa sababu ni sifa yetu kufanya dhambi. Kullu ibni adama khata, kila mwanadamu ni mkosaji, tena ukosefu wenyewe wa kurudia rudia makosa yake. Sisi sio malaika. Sasa Mwenyezi Mungu anasema ikiwa unajijua wewe ni mwanadamu mzuri muumini, una makosa, basi tubu, rudini kwa Mwenyezi Mungu, tubieni. Aya abdu kam yaraka Allahu asiya, ewe mja we, mara ngapi Allah atakuona katika maasi? Harisan ala dunya walilmauti nasiya, tena unapupa juu ya hii dunia, unapupa juu ya dunia, wanapupa juu ya dunia, hungojei haki yako. Ukiwa unapupa juu ya dunia, hungojei wakati wa riziki yako kufika, maana unaitafuta alafu unasubiri, hungojei hilo wewe, unakwenda ukavunja nyumba ya yule, umkamatie kisu na panga au kalamu tu, ikafanya kazi ya kujilimbikizia mali nyingi, na ukafanya mambo kwa pupa ya kuwa kwamba hutaki kufa maskini, unataka kuwa tajiri. Baina lailatin wa duhaha, harisan ala dunya, na pupa ya dunia unayo. Walilmauti nasiyan, umekuwa umesahau mauti, umesahau kifo. Lilmauti nasiyan, anasita liqaa Allahi walqabra wathara. E mwanadamu, hivi umesahau kwamba iko siku ya makutano kati yako na Allah? Hivi umesahau kwamba siku moja utakutana na Mwenyezi Mungu Jalla Sha'nu? Umesahau kwamba kuna ahadi itafika, Mungu anakusubiri akakuulize umeishi vipi katika hii dunia? Anasita liqaa Allahi walqabra wathara, umesahau makutano yako na Allah. Umesahau kwamba kuna mwanandani, umesahau kwamba kuna ardhi na kusubiri, umesahau kwamba kuna kifo. Hivi vitu vyote hivi havipaswi kusahaulika, na ukivikumbuka tu maisha yako kuwa na haya. Anasita liqaa Allah, ya kwanza kukutana na Allah, walqabra wathara, na kaburi na michanga unamwagiwa tu, lete kijiko, lete pauro, lete jembe, lete majani. Na yule anayekumiminia michanga mingi ndo anaonekana anakupenda sana. Anamzika kweli, mashaallah, kisha anapigiwa mashaallah. Anayekumiminia michanga mingi ndo yule alokaa pembeni, jamaa hana imani kweli kweli, mwenzake ndo kafa, atakumzika hataki, anaonekana ndo adui yeye. Ajabu, umesahau kitendo kama kile cha wewe kulala chini ya mchanga, watu wakakuacha wakaondoka. Anasita liqaa Allahi walqabra wathara Wa yawman abusan tashibu fihi nawasiya. Umesahau siku refu, siku ya Kiyama, siku nyuso zitakunjana. Wayut'imuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira. Kwa nini wanalisha? Innama nut'imukum liwajhi llah, tunafanya hivi kwa ajili ya Allah. Kisha nini? La nuridu minkum jazaan wala shukura, hatutaki kutoka kwenu asante wala shukrani. Inna nakhafu min rabbina yawman abusan qamtarira, sisi tunaiogopa hiyo siku refu ambayo nyuso zitakunjana kwa balaa ya siku hiyo, utakunja uso. Binadamu likitokea jambo lisilomridhi, tabu, mashaka, ukibeba mzigo tu mdogo utaona uso unakunjika kwa maumivu unayoyapata, na hali si njema. Na ukiona mtu anakunja uso ujue hali si shwari. Sasa siku ya Kiyama daima uso utakuwa umekunjwa, mtu atakuwa amekunja uso kutokamana na balaa za siku ya Kiyama. Umeisahau siku hiyo ya kukunja na uso pia. Anasita liqaa Allahi walqabra wathara wa yawman abusan tashibu fihi nawasiya, siku refu, siku ya kukunjana uso, siku ambayo nywele zitakuwa nyeupe, si kwa sababu ya chochote, ni kwa sababu ya uzito wa siku ya Kiyama. Mtu ana nywele nzuri nyeusi, anaonyesha ni kijana, hakuna nywele nyeupe hata moja. Na nywele nyeupe ni dalili ya uzee au dalili ya matatizo au maradhi. Sasa siku ya Kiyama zitachomoza kwa ghafla, si kwa uzee wala maradhi, ni shindo la siku ya Kiyama. Fakaifa tattaquna in kafartum yawman yaj'alu alwildana shiba. Hata vijana siku hiyo watoto watakuwa na nywele nyeupe kwa kishindo cha siku ya Kiyama. Salim ya Rab, tusalimishe, tuhurumie siku hiyo. Hatuna haya hapa duniani, haya yote hatuyafikiri. Anasita liqaa Allahi walqabra wathara wa yawman abusan tashibu fihi nawasiya law lam yalbas almar'u.